Mi ni Poma, naitwa Daniel Nzioki Munyoki.
Angalia huku. Tafadhali angalia mic.
Mi ni Poma MCA. Wale makansela wa mwisho ndiye tulete ungavana hao waingie.
Ni kanza unaongea na ukakamavu mpaka watu wasikie.
Ninaongea, naanza, naenda polepole.
Haya.
Mimi mambo ya ng'ombe hiyo inaitwa propaganda. Tulikuwa na Mutahi Kagwe akaongea kuhusu mambo ya Raila wakati alikufa. Tukakuja tukafuata Mutahi Kagwe tukakuta ako kwa chama ya UDA. Yaani alisetewa aongee akunywe chai. Tunajua Mkikuyu ni mtu wa hapa. Sasa Gachagua anaweza tumika kwa pesa yoyote aharibu hii kitu. Tunajua ni kama akuangi hayuko, tunasikianga maneno. Mimi naongea niseme hivi. Hizi ng'ombe Kalonzo alipeleka pale, Kalonzo analisha ng'ombe. Hata wakati alikuwa anatafutwa na Uhuru alipatikana kwa kicheka akilisha. Yule anajua kwa Kalonzo hapa Yatta na huko Chuso, huko Shaikuru. Najua shamba zake. Kalonzo ametoka kwa mboma moja na tangwa ya Mutisia wa Manandu. Huyo mzee alikuwa amelalia hii inaitwa Dhana. Hiyo shamba yote hivyo. Kuna mahali kuna shamba kubwa hapo. Inaitangwa Mascon. Inakuanga ng'ombe za huyo mzee. Hiyo mambo ya ng'ombe ninakataa. Ni kama vile nani Gachagua alitumika, nani ndugu yake alitumika kuongea mambo ya kusema Raila ile maneno alinena kule ilikuwa imetokana na Ruto na hakuongea. Na hivyo ndivyo unaona hata saa hii Suluhu akiandika gazeti anasema Kenya iko na mambo fulani inamfanyia Tanzania. Ruto haongei. Na ingekuwa Moi hiyo ingeendelea hapa. Sasa anatuharibia CV huko nje. Hiyo namalizia hapo, hatukuwa kwa hizo. Mimi nataka nikuambie Kalonzo, kabla hujaanza kusema mambo ya Matiang'i ya siasa. Tunaingia, Kalonzo ako na chama na imeshaenda. Huyo ni msichana ameshatiwa mimba na amepata mtoto na ameanza kutembea. Nataka uende Coast kama uko na simu uangalie Kalonzo ako na ma MCA wangapi. Uende Taita Taveta uone ako na ma MCA wangapi. Tusifanye vitu za ujinga hapa. Uende uangalie ma MP na uangalie ngapa na hata najua ako Taita Taveta. Alafu tutelemke tuelekee pande hizi za juu, hata tusiende Ukambani. Kura unatafuta kulingana na huko vile umeanza. Sasa unataka kuniambia Matiang'i unamleta leo na aende. Hata Peter Kenneth alikuwa anaomba hiki kiti na kupika, na hiyo ni Kikuyu, haikumpikia kula. Tuongee tukijua kile tunaongea. Mimi siongee ati nijifurahishe. Mimi wakati wangu 2020 nilikuwa naomba kiti. Tulikuwa tumeenda pale Uhuru Park. Hata mimi ni mmoja nilikuwa nafukuza Moi pale kwa sababu nilikuwa nimechaguliwa. Lakini wakati huu mimi sina hiyo nguvu. Mimi sasa kwa kama Jezi, nataka kitu na sijui nataka nini kinifanyie nini. Eli nijue nikiomba hii kitu kitanifanyia nini. Mimi kuna kitu naangalia. Na wale watu wametembea na huyu Kalonzo. Kama mzee yule ameondoka hayati. Kwa nini alikuwa ikifika wakati anamuita? Anamuita ndugu yangu. Kuna kitu alikuwa anaona iko kwake. Na ndivyo nataka kusema hata Ruto akiwa anakaa anajuanga huyu mtu si sawa. Kalonzo ni mjanja sana. Matiang'i kitu ya kwanza kuwekwa kwa serikali. Anajua kiini cha mzee aende alale bila kupata kiti. Alikuwa amesimamia security ya nchi. Sio nyamaze, wacha kuongea. Sikiza. Sikiza. Wacha. Hii kiti ilikuwa na Murkomen. Matiang'i alikuwa na hicho kiti. Na huyo mtu ndiye anakuanga anajua ni nani atakalia hiki kitu. Ni nani, na anafuata vile anaelezwa afanye. Ndivyo unasikia mimi hata wakati nilipeleka makaratasi zangu nikachukuliwa pale niombe kiti, nilikuwa naulizwa maswali mingi sana. Nani alikuwa chief kwenu? Nani alikuwa hii kiti unaitishwa kwa nini? So ndiye nasema hivi, mimi sitaki mambo ya uongo. Matiang'i ndiye anaanza safari na ako mbali. Hata mimi hatuwezi tembea na yeye. Ako mbali sana. Hata ili mimi nimechaguliwa kwetu nitapata. Yeye ndiye anaanza. Wewe mtu anaanza na mwingine alikuwa nani anajua. Situache kujitanganya. Uhuru sasa hiyo sitaki. Mimi sikatai, lakini Matiang'i angojee. Sio saa hii. Sio saa hii, ako mbali kwa hiyo kitu.